Fitness.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko hapa Songea katika ukumbi maeneo ya Lachas Club. Tumekuja hapa kwa ajili ya kupata chakula kidogo cha usiku, chakula cha jioni na baadhi ya maboksa hapa kama unavyoona Dulla Mbabe na mdau kutoka Bagamoyo hapa ambaye anaitwa
Habibu Mkarafuu.
Umeona Kaskazi.
Habibu Mkarafuu ni mjumbe kwenye kamisheni.
Yeah. Mbona kwenye uchaguzi
Akitoka cha urembo tunampoyo hapo.
Kazi kazi. Yeah, niambie mheshimiwa mjumbe.
Nashukuru. Mimi ni kama alivyotangulia hapo kukutambulisha, mimi ni Habibu Mkarafuu, ni mwenyekiti wa chama cha waamuzi wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania, ATPBRO, Association of Professional Boxing Ring Officials. Kwa hiyo kupitia nafasi yangu hiyo, mimi ni mjumbe katika kamisheni, mjumbe TPBRC mkutano mkuu, lakini pia ni mjumbe mteule kamati ya ufundi ya TPBRC.
Asante sana. Yeah, Dulla Mbabe, mambo vipi?
Vizuri.
Nakuaje?
Nganga mwanangu.
Habari za safari kwanza kutoka Dar mpaka hapa Songea.
Kwangu mimi kutoka Dar kuja Songea ni sasa umetoka Manzese umeenda Tandale.
Kazi kazi. Hebu tuambie kwanza kuendana na hii pambano tuliokuja hapa kulishuhudia la International Games kati ya Katompa na Selemani Kidunda, bondia wetu hapa nyumbani Tanzania. Katompa huyu naona hii sasa hivi ni safari yake ya tatu anakuja kucheza hapa nyumbani Tanzania, au sio? Safari ya kwanza icheza na wewe, safari ya pili akaja akacheza na Selemani ikaharibika. Hii safari ya tatu sasa anakuja kucheza tena na Selemani. Una kipi cha kuzungumzia na una kipi cha kuambia wadau wapenzi watazamaji na wadau wa mchezo ngumi?
Ni cha kwanza ni kumshukuru Mungu mpaka hapa tulipofikia. Mchezo amani, mchezo upendo, mchezo ni undugu. Unajua mpaka sasa tulipofikia kwamba Wakongo wengi wanakuja kucheza Tanzania, Watanzania wengi wanakuja kucheza Kongo. Kwa hiyo inafikia sehemu kwamba tunabaki sisi wote kuwa jamii moja. Tunakuwa friend. Kwa hiyo mimi nitaka kusema tu kwamba kwa mazingira hayo ni sahihi. Cha pili mimi nasema inabidi tukubali, tukatae, tukubali. Lazima home sweet home. Lazima support tumpe Kidunda aendelee kupeperusha bendera ya Tanzania kwa nguvu zote, kwa A B C D, yani vyovyote vile. Yani lazima Kidunda atakiwa ashinde ili pambano ili Watanzania tubaki huru, kwa sababu akipoteza Kidunda itakuwa ni mtihani sasa, itakuwa ni shida nyingine. Lakini kwamba cha kuongea kikubwa yani kwamba mpaka sasa hivi tuko hapa Songea na Kidunda nipo naye na nimeongea naye 100% yuko vizuri kiafya na imani management yake yote na timu nzima imemwandaa kwenye mazingira mazuri. Mimi nataka kumwambia tu Kidunda cha kukifanya pale ulingoni yatizame tu mazingira. Kwamba unajua Katompa ni muongo chini kwenye miguu, ni muongo muongo. Juu hana lolote. Yani Kidunda cha msingi yatizame, apige target, aangalie ni muongo tu wa miguu. Kwa hiyo mimi na imani kwa ushindi utapatikana, mimi na imani. Au sio bwana? Waswahili wanakuambia yani nyoka afunikwe na tenga ni. Ukimfunika na tenga kazi ipo. Au sio bwana? Afile munu
Yasijale mundu.
Vilongo vivo. Baba mbea mama mwizi.
Kazi kazi. Bana vipi? Naona pambano la Selemani Kidunda ni kesho. Naona nawe vile vile kilichokuleta ni iko, au sio?
Kilichonileta ni hicho. Kama mimi bosi wa majaji Tanzania, nimekuja na jopo langu kuhakikisha kwamba kazi hii ya uamuzi inafanyikwa kwa kuzingatia misingi ya haki, usawa, ili kuleta chachu katika mchezo huu. Manake unajua sasa hivi mentality ya Watanzania wengi huwa mara nyingi wanatupenda kupeleka lawama sana kwa maafisa ulingoni, kwamba majibu au matokeo yanapotoka wanasema wamependelea upande fulani, hususani inapotokea ikiwa bondia wa Kitanzania anacheza na bondia wa nje kutoka katika nchi yoyote, lakini nje ya mipaka ya Tanzania, wao wanadhani kwamba sisi waamuzi kwa sababu ni Watanzania hapa tutampendelea Mtanzania kwa namna yoyote ile. Sasa hii sio sawa. Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa marefali Tanzania wa ngumi za kulipwa, niwahakikishie Watanzania ni tofauti sana katika kipindi hichi. Nitalisimamia hili na sisi tutasimamia katika haki. Atakayeshinda matokeo yatatoka vivyo hivyo.
Akishinda Mkongo atapata haki yake, akishinda Mtanzania atapata haki yake, ashinde bondia kutoka kwa Ramaja Nakozi atapata haki yake, ashinde bondia kutoka kwa ndugu yangu Maneno atapata haki yake. Hatutopendelea gym, hatutopendelea timu, hatutopendelea nchi. Sisi tutakaa kati kama tasnia yetu inavyotaka, sababu sisi ni majaji na majaji ni watu wa kuzingatia haki. Kwa hiyo hilo ni watoe tu wasiwasi wa Tanzania kwamba kipindi hichi ni kipindi cha kuzingatia sana katika weledi wa kazi yetu.
Asante sana. Hali mambo vipi?
Shwari kaka.
Fresh Naona umetoka Dar umekuja.
kama kawaida. Tumekuja bwana kwa support ndugu zetu na sana sana kunini kuwapa support wa Tanzania wenzetu. Ndugu zetu afu ni Watanzania wenzetu, kwa sababu hii nchi na nchi. Sababu Kongo na Tanzania hapa, yani hii kama vita tumekuja kupigana huko.
Vipi wewe uchezi?
Mimi leo sichezi, ila nategemea mwezi wa 9 Mungu akijalia tutacheza Mtwara.
Nzuri sana. Vipi kuhusiana na kutetea ubingwa wako wa Tanzania ulionao kwa sasa?
Mimi kwanza nataka bondia atoke nje ili mradi ni utetee vizuri mkanda. Mimi ndo nataka yani bondia atoke nje nipate changamoto kubwa yani. Na kama hivi Kidunda anavyoimbiwa wimbo wa taifa, na mimi nataka niimbiwe wimbo wa taifa ili mradi nitangaze nchi kwamba kuna mtu anaitwa Ally Ngwando, inijue kwamba taifa kwamba kuna kijana anaitwa Ally Ngwando, na naomba viongozi ambapo wapo huko kwenye ngazi za juu wasapoti ngumi, kwa sababu ngumi ni ajira sasa hivi na vijana wengi tumeingia kwenye mchezo huu. Kwa hiyo tunaomba watuunge mkono ili mradi tufanikishe malengo yetu.
Kazi kazi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.